Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Mengi yamesemwa kumhusu Bwana Yesu ama Nabii Isa kama anavyoitwa katika Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi watu wako katika pilka pilka za kusherehekea kuzaliwa kwake au kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, au na wengine pia wanasema kuzaliwa kwa Mungu. Lakini je, Uislamu unasemaje kuhusu Nabii Isa ama Yesu na kuzaliwa kwake? Ningependa bila kupoteza muda niweze kusoma maandiko kama mawili matatu ili tuweze kuona Qur'an nasemaje, na vile vile tuweze kuangalia katika Biblia. Je, hii Krismasi kweli ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu au ni mambo mengine tofauti? Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 ambayo inaitwa Ali Imran, Imran alikuwa ni babu yake Yesu ambaye ni babake Mariamu. Inasema katika aya ya 45, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Hapa nasoma katika kitabu cha Qur'ani hiki hapa, na vile vile niko na kitabu cha Biblia hapa. Sasa vitabu hivi viwili vinamzungumzia Nabii Isa, Bwana Yesu. Hapa tunaona kwamba malaika ametumwa kwa Mariamu na amepewa habari njema za kumzaa mtoto pasina kuingiliwa, yani bila ya mume. Na maneno hayo pia yamo katika Biblia. Na inaendelea kusema, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yoyote hajanigusa? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa. Kun fayakun. Mungu akisema jambo liwe, linakuwa. Kumbuka katika kitabu cha Isaya 55:11 anasema neno lake haliwezi kumrudia bure. Akituma neno lake ama akitamka neno lake lazima litatekeleza lile jambo ambalo amehukumia. Kwa hivyo tukiangalia hapo tumeona ni katika sura ya 3 aya 45. Vile vile ukienda katika Qur'ani sura ya 19 nayo inaitwa Maryam. Sura ya 19 inaitwa Maryam mamake Yesu. Kwa hivyo wanaosema kwamba Waislamu ni wapinga Kristo, hampendi Yesu, basi waweze kutafakari maneno haya. Tukienda katika sura hiyo, Mwenyezi Mungu anasema katika 19:16, namtaja Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea mhuisha sheria yetu Jibril, yani Gabrieli, ambaye ni malaika Gabrieli, akajimithilisha, yani akajifananisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili kama mwanamume vile. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo ujumbe umekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia Gabrieli, yani Jibril, ili amletee Mariamu habari njema za kumzaa mtoto ama mwana mtakatifu ambaye ni Yesu. Qur'an azidi kusema, akasema, nitawezaje kupata mtoto? Une Mariamu anahoji sasa, hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Sasa Mariamu anajua kwamba yeye kupata mtoto lazima awe na mume au mwanamume amguse kwa njia ya kuonana naye. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itakayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa. Mstari wa 22 ama aya 22 nasema, basi Mariamu akachukua mimba yake akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kwa mujibu wa Biblia tunaambiwa Mariamu alienda katika nchi ya milima. Kwa hivyo sasa tukiangalia katika Biblia, wale wanaosema kwamba Mariamu ama Yesu amezaliwa katika mwezi wa 12 Disemba ambao wanaita Christmas. Biblia inasema katika Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Biblia inazidi kusema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa kuwa umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Kwa hivyo hapo tunaona habari zinakuja mwezi wa sita za kumzaa mtoto. Ikiwa alichukua mimba mwezi wa sita kama vile maandiko yanavyosema, je, hii mimba iliyozaliwa katika mwezi wa 12 kwa miezi 6 ni mimba gani? Tunaona hapa kwamba mtoto atakuwa hajatimia. Lakini wanaosherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba, msife moyo, kwa kuwa hii sherehe haimhusu Yesu, lakini inamhusu jamaa moja ambaye alikuwa ni jambazi, ambaye alikuwa yuko ndani. Na ukisoma katika Yeremia 52 mstari wa 31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba Christmas ni siku ya kuzaliwa Mungu au mwana wa Mungu, sisi katika Uislamu hatukubali, na wale Waislamu wanaoendelea kuwatakia Christmas njema wasiokuwa Waislamu, unaungana nao katika itikadi yao ya kusema kwamba Mungu ana mtoto au Mungu amezaliwa au mwana wa Mungu amezaliwa, kwa sababu hii ndio imani ya Wakristo. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 112, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo kusema Mungu ana mtoto au mwana wa Mungu amezaliwa, katika Uislamu jambo hili hamna. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, sio mzazi. Na kwa wale ambao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, yani Wakristo wengi wanaamini kwamba wao ni wana wa Mungu, lakini huwezi kusikia hata mmoja akisema kwamba mama yake ni mke wa Mungu, kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu hana mke. Na vile vile katika Qur'ani ukisoma katika 6:101 Mwenyezi Mungu anasema inamkinikaje awe na mwana hali hana mke. Maneno haya vile vile ukisoma katika Isaya 50 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana anasema hivi, iwapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Wale wanaodai kwamba Mungu ni baba yao anawauliza, iwapi hati ya talaka? Wapi divorce certificate ambayo kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliachana na mama zenu? Kwa hivyo ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hana mke wala watoto. Yeye ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.